Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Taarifa zimeweza kuibuka leo hii kwamba Museveni amempandisha cheo mwanawe Muhoozi hadi cheo cha jenerali baada ya tweets zenye utata alizopakia mtandaoni siku ya jana. Kumekuwa na sintofahamu, yaani confusion, siku ya Jumanne ya leo baada ya rais wa Uganda Yoweri Museveni kumpandisha cheo mwanawe Muhoozi Kainerugaba hadi cheo cha jenerali. Hii ilifuatia mfululizo wa tweets zenye utata ambapo alisisitiza kwamba itamchukua chini ya wiki 2 kukamata jiji la Nairobi. Kulingana na The Daily Monitor, Muhoozi aliachishwa kazi na nafasi yake kuchukuliwa na Kayanja Muhanga kama kamanda wa majeshi ya nchi kavu ya Uganda. Kabla ya uteuzi wake, Muhanga alipandishwa cheo na kuwa luteni jenerali na baadaye kuteuliwa kuwa kamanda wa majeshi ya nchi kavu. Kulingana na sasisho zilizopakiwa mtandaoni kwenye ukurasa wa Twitter, mmoja kwa jina Mujuni Raymond aliweza kusema hivi: Muhoozi Kainerugaba, son of Kaguta Museveni, has been dropped as Land Forces Commander. In the changes, Kayanja Muhanga has been promoted to Lieutenant General and appointed Land Forces Commander. Hata hivyo, msemaji wa jeshi hilo alisema bado hajapokea mawasiliano hayo. Barua ya awali ya Muhoozi alisema kwamba alikuwa na mazungumzo na baba yake kufuatia mzozo uliosababishwa na ujumbe wake wa Twitter na kwamba tangazo la mabadiliko litatolewa baadaye. Hii inaweza kuwa hali ya kutatanisha sana kwa Wakenya na East Africa kwa ujumla. Basi mpenzi mtazamaji, ningependa sana uweze kushiriki maoni yako kuhusu swala hili katika kitengo chetu cha comments, kisha ubofye alama ya like. Zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.